Bana Chioma bado ana mpango mkubwa sana, na hapa leo alikuwa amekwenda kwa mganga, akamwambia mganga, nataka Side pamoja na mwana wa farakani, lakini Side wangu asipate shida yoyote, yani ni bora umzuru mwana lakini Side abaki kama alivyo. Lakini pia ninahitaji niende nikaandae usiku wa talaka nginja nginja na isiwepo shida yoyote kabisa katika hicho ambacho ninakifanya. Lakini huku kwa upande wa Nawanda mambo yanazidi kuwa magumu baada ya kurudi nyumbani na kumkuta mke wake hayupo, akiwa ameondoka na yule ambaye ndo bosi wake ambaye sasa ndo anadate naye. Lakini baada ya kufika akamuuliza huyu mfanyakazi, mke wangu yuko wapi? Akaambiwa mke wako ameondoka na anko wake, na yeye akawa anajaribu kupiga simu zikawa simu hazipokelewi. Lakini mwisho wa siku yule mfanyakazi akamfuata na akamwambia, ninaweza kukutimizia haja yoyote ambayo unahitaji kama uko tayari. Lakini mwisho wa siku Nawanda akamwambia, unaweza kunitimizia haja yangu eh? Akaambia ndio. Akaambia basi ninataka umrudishe mke wangu hapa sasa hivi. Kitu kile alikuwa hana uwezo nacho, ikabidi tu amwangalie, akashindwa cha kufanya. Huku upande wa Nadia, kumbe lengo lake halikuwa kurudi tu kwenda kuanza mziki tena. Alimfuata mama yake Adam na akamwambia kwamba mimi nimerudi hapa, lakini nitahakikisha ninaishi katika nyumba ya Tony. Yani nitahakikisha Wendy anafukuzwa pale na mimi ndo naenda kuwa mama mjengo. Kitu kile kilimshtua sana mama yake Adam kwa sababu hakuwa anajua kama lengo hasa la huyu Nadia lilikuwa ni hilo. Huku upande wa Nawanda, huyu mfanyakazi baada ya kuongea maneno mengi sana na Nawanda akamuuliza, hivi unahisi yule ni mjomba wake Salma, ambaye Salma ndo mke sasa wa Nawanda? Lakini Nawanda akapata mashaka, akamuuliza, wewe unahisi yule anaweza akawa sio mjomba wake? Lakini yule mfanyakazi kuna kitu anakijua. Huku upande wa Sasha leo naona ameamka tu na akamuita Auntie Suzy, na alimuita mbele ya mama yake ambaye ni Wendy. Kitu kile kilimshtua sana, akaanza kusema inamaanisha kumbe Suzy ni muhimu kuliko hata mimi.